Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama kawaida yangu tunaendelea na masomo yetu na mada yetu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama hujachelewa gonga kengele hapo uweze kupata masomo mazuri na elimu nzuri kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi leo ninaleta dawa nyingine nzuri sana. Dawa hii mti mzuri sana unaitwa msisi. Msisi ni mti mzuri sana, una mambo makubwa. Unaweza kutumika katika masuala mengi. Maana msisi huu unaweza ukaitwa kama jina la umbwa. Ina maana msisi maana yake kama umbwa. Msisi maana yake umbwa. Ina maana mtu unaendelea kama umbwa. Sasa sikiliza matumizi yake na maajabu yake. Kwa nini uitwe mti kama jina kama hili? Sikiliza mambo yake na uzuri wake basi kupitia ukurasa wangu. Kama umejiunga na mimi basi utafurahia na utapata faida nzuri. Kama umechelewa basi kujiunga na mimi, wahi mapema, nafasi ndio hii ili uweze kupata masomo mazuri sana. Inshallah. Basi leo naanza na mti huu unauona unaitwa msisi. Uangalie vizuri ndugu yangu. Mti huu ni mti mkubwa sana. Basi ukipata pagaa yake mti huu, kama una kesi, kuna watu wanakufuatilia nyumbani kwako, majambazi, wezi, vibaka, yani yote, viongozi wabaya wanakufuatilia fuatilia, au kijiji wanakuandama andama, au watu wanakuandama andama, au unafuatiliwa fuatiliwa na vikesi vikesi, basi tafuta pagaa ya mti huu, chimbia katika mji wako, njia zinazokuja nyumbani kwako, na kwambia yoyote atakayotaka kuja nyumbani kwako, maajabu yake kwanza anaema kama mbwa anavyokuwa anaema, yani miguu inakuwa mizito, anachoka kweli kweli. Hiyo ni siri kubwa nimekupatia. Basi chimbia pagaa yake katika mji wako na njia zinazokuja kwako, utafurahi sana. Alafu msisi huu pagaa yake, kama unaenda kusemeshana na mtu kesini, basi chukua pagaa yake vizuri, weka mdomoni, alafu nyingine jichanjie nyuma ya matako, basi unamficha katika matako yako, unachanja katika karibu na matakoni, basi ni dawa kubwa. Au unapaka unga wake hapa, basi unakuwa umemficha nyuma, kila anachoongea anadhaurika na anaonekana anachoongea kieleweki. Dawa kubwa sana, nimewapa siri kubwa. Pia ni mti mzuri sana kama mtoto anasumbua tumbo, mtu mzima ana matatizo ya tumbo, hedhi, tumbo linamsumbua mara kwa mara, mwili wake, kiuno, basi hii dawa nzuri ya kutoa uchawi katika mwili. Tengeneza bomba. Ukishatwanga vizuri kwa unga umelainika, basi ingiza bomba hilo, muingizie katika matako yake kama unavyomuingizia sindano, basi atashalisha, atatoa uchafu na atarudi katika hali yake vizuri. Hayo ndio maajabu yake. Shukrani sana. Kama ni mgeni, subscribe channel yangu, gonga kengele usipate masomo mazuri yanayoletea habari hizi. Dr. Wino Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zake za simu ni 0745382890. Pia unaweza ukapata namba hizo kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukazipata pia kwa namba ya Safaricom alama ya kujumlisha 25717979806. Hiyo ni Safaricom namba ya Kenya. Unaweza ukazipata zote kwa Imo au WhatsApp. Mwenyezi Mungu abariki sana. Kwa bila tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani.